Assalamu alaikum, hujambo na karibu sana. Tuko live kutoka uwanja wa CCM Kirumba, Mwanza. Simba Sports Club wanakaribishwa na Geita Gold, wachimba madini ya dhahabu kutoka Geita. Fred Felix Minziro Kataraia baba majeshi, lakini yuko nje Henock Inonga Baka Varane. Hakika kumekuwa na mabadiliko machache, namwona pia Beno Kakolanya akiwa yuko ndani ya kikosi leo. Geita Gold, George Enoch Mpole na Daniel Ruben Lianga wakiwa na washambuliaji. Kikosi cha Simba, Pape Ousmane Sakho, John Raphael Bocco pamoja na Kibu Denis wanatengeneza wachezaji watatu katika laini ya mwisho. Mwamuzi wa kati ni Ahmed Arajiga anatoka Manyara, mchezaji wa mwezi April mwezi uliopita na kocha pia huyo ndo George Enoch Mpole, mchezaji bora wa mwezi uliopita mwezi April wa NBC Premier League, akienda kambani mara 13, asisti 3, akiwa amepata kadi 5 za njano, hana kadi nyekundu. Bravo, bravo! Moja kati ya makocha wazawa ambao wana kiwango kizuri sana cha kufundisha. Tabasamu lake linazungumza mengi sana. Wow, wow. Assalamu alaikum, karibu tena katika dimba hili la CCM Kirumba linalohodhi mechi tatu dume. Hakika burudani iko Mwanza, soka liko Mwanza, limehamia kanda ya Ziwa. Mwanza ni Bulbul NBC Premier League, huko baadaye ni kombe la shirikisho la Azam Sports. What a moment! Oh wow, Sakho Coman anaikataa. Na wakati Pablo Franco michezo 24 aliyocheza, nafasi ya Sakho aliachia shuti kali sana katika mchezo huu. Cheza na RB Maestro Magician left foot Bwalya. George Enoch Mpole anabembeleza, George Mpole anababatiza, anamtafuta Duchu Kameta, anamwekea katika nafasi ile sasa, anaruka kiunzi kile, kwani slide tackling, half man half iron, nusu mtu nusu chuma, what a slide tackling. Kigoma amechezewa foul na Sadio Kanouté. Ruben Lianga huwa ogopi, anaingia pasipoingilika. Naftali sasa anajaribu kuizungusha kutafuta upande wa pili, anakontrol vizuri. George! Oh! Bahati mbaya, huyu ni mzaliwa wa Mbeya, maeneo ya Mbeya kule ndo alikozaliwa, akisoma shule ya msingi Sinde, maeneo ya Ilolo Mbeya. George Mpole Atiyu anaweka cross ndani, Joash Onyango anaondosha na Beno analalama kwamba mnamwachaje, anapiga cross. Kibu Denis Prosper anaiomba, bado anapambana. Kibu Denis apiga baiskeli, weka cross, anakataa vizuri kabisa. Alipiga baiskeli akachukua mala, akasema njoo kama kutamu, njoo, akamwacha Kevin Patrick Yonda, anaweza kumwita Vidic. Yusuf Kagoma anapambana na kuachia pasi nzuri sana, Epo Edmund John, Edmund Bekao katika nafasi nyingine, George Mpole, finally yes, finally yes! George Amani Mpole akicheza soka la ndondo Sinde Primary School Ilelo Mbeya, mzaliwa wa Mbeya mjini pale, Geita Gold Police Tanzania. Hakika ni moja kati ya mastraika bora kabisa soka la Tanzania. Aliingia Edmund akaingia ndani kule, Chikola kaikosa George Mpole. CCM Kirumba imefongoka, CCM Kirumba imefongoka. Beno ametambaa chini, hana cha kufanya. Bao la 14 kwa George Mpole on the top. Wow, wow, striker wa maana kweli kweli huyu. Anawezaje kuitwa Mpole? Kwa nini asiitwa mkali? Labda moja kati ya mastraika bora kabisa, bao la 14 kwake, akimwacha Fiston Kalala Mayele. Joash Onyango na kwenda kumpongeza kwamba bravo kijana. Geita Gold kushinda ama kufunga magoli si issue, akifunga Mpole na kuwa ni burudani kweli kweli. Mohamed Nasir Denabi, kocha mkuu wa Yanga akiwa hapa, moja kati ya mastraika imara kweli kweli, wale watu wa Mbeya. Mabadiliko, Jimmy Shoji, Jimmy Shoji tena, du, Jimson Mwanuke, Chikola Ofe Mtambaa wa panya labda dhidi ya Ruvu Shooting pekee. Huyu ni Offen Chikola. Beno alidive lakini ilikuwa ni mahewa yale, hakuna nafasi kwake. Super coach Pablo Franco, timu yake imeruhusu bao la 12 msimu huu. Inamiminwa cross kubwa kweli kweli, Kome anatafanya nini? Saka anarejesha na anaondosha vizuri. Arabi Maestro, left footer magician Rally Bwalya, chonga kona katika nafasi, kapteni! Wow! Rastaman Kibu Denis Prosper. Simba wananyanyuka katika uwanja huu. Mrimbwe anasema tumechinja. Wali anaweka kona ndani, Kiba amekwenda juu, akaganda sekunde mbili tatu, akakandamiza kichwa kama bomu, kichwa cha kuwa ambao Adeyum Saleh alitaka kufanya nini, na si lazima pengine aokoe ile, akacheza mpira na ukatumbukia ndani ya kamba. Kibu Denis Prosper, consistency nzuri ya kufunga, akifunga katika mchezo dhidi ya Namungo Football Club, akafunga katika mchezo mwingine dhidi ya Ruvu Shooting. Striker bora kabisa mzao, bao la 7 kwake, assist 2. It is really fantastic kwa Kibu Denis Rastaman. Gadiel Michael Kamagi, Taddeo Lwanga amechezea foul, mwamuzi ameiona. Engineer Taddeo Lwanga anarejea sasa katika left footer magician, fouls 4-6. Wale anaizungusha ndani katika nafasi, John Bocco bado, Joas ametoa nje. John Bocco alizungusha mpira ukamgonga Kelvin Yondani, akaokota dodo chini ya mwembe katika nafasi ile. Gadiel Michael Kamagi cheza Abubakar Komen Vidic, Evan Patrick Yondan Cotton Juice. Ni faraja sana kumwona Mwanza Kevin Patrick Yondan mzao hapa. Ulikuwa mpira mrefu kutoka kwa Kevin Patrick Yondan Cotton Juice. Mwamuzi msaidizi nambari 1 Mohamed Mkono kutoka Tanga akaambia ni offside pale Pwani. Pasi ndefu kabisa, nini kilitokea pale? Ule mkono wa Jimson Mwanuke ulikwenda katika paji la uso la Dan Lyanga. Wale anajaribu kuweka ndani kule, cheza vizuri kabisa kwenda nje. Kiungo katili, kiungo ambayo yuko serious, kazi kazi, Sadio Kanoute. Man. Kucheza pasi nzuri, anamfinya mtu. Ilikuwa ni 50-50 katika kucheza mpira ule, mwamuzi asema iwekwe hapo. Hebu tazama hiyo hapo. Taddeo Lwanga alinyanyua mguu ule. Taddeo Lwanga dhidi ya Offen Chikola alimpindua mtu akataka kumtapisha nyongo ile. Tadeo akaenda kamng'ata na njumu zile kama sio taluga. Juice Kevin Patrick Yondan Adeyum zinagongwa tu pasi dhahabu hapa, anajaribu kuweka chini chini huku, ni off target. Dakika 2 zinaongezwa. Jimson Mwanuke, umbo kama la Sako tu. Wako wachezaji watatu wa Simba na maumbo yanayoelekeana elekeana. Dakika 45 zikikamilika mchezo wa NBC Premier League. Man of the show ni George Mpole akienda kambani bao la 14. Mimi ni Baraka Addison Mpenja, sauti ya radi mwamba wa Marila. Tukutane kipindi cha pili. Asalamu alaikum, amani iwe nanyi. Hapa ni Rock City Kirumba, Mwanza. Kibu Denis Prosper akifunga bao kama ilivyo kwa George Mpole. Mechi imeshaanza, karibu tena.
Tuko live kutoka CCM Kirumba Mwanza, game on, Geita Gold 1 Simba 1. Pape Sakho anakia boli ya sasa, John Raphael Bocco anacheza kwa tikitaka ndani ya penalty area. Ilikuwa ni hatari sana ile amefanya Adeyum Saleh. Hiyo hapo alijitosa, ilikuwa ni hatari kweli, amecheza Adeyum Saleh. Nation anapoteza mpira ule sasa. Pape Sakho anaruka kiunzi kile. Pape anamwekea Kibu Denis. Kibu anajaribu kuingiza ndani, anapoteza mpira ule. Jimson Steven Mwanuke alikuwa anaondoka na boli. Yusuf Kagoma akamchezea foul. Pape Ousmane Sakho. Sakho, angalia nilichokuwa nakwambia, Sakho anaamua kuondoka. Pape Ousmane Sakho. Tazama uchezaji wa Sakho kama nilivyokueleza, ni mtu ambaye anapenda kucheza kwa spidi kali kwenda mbele, direct footballer. Offen George Mpole, George Enoki amecheza foul, ni free kick na bila shaka atapiga yeye. George Mpole analalama kwelikweli mbele ya Tadeo Lwanga, ana mind kwelikweli kwamba unachezaje mpira hivyo, lakini ilikuwa ni Joash Onyango. Beno Kakolanya akionyeshwa kadi ya njano, bila shaka kuna maneno amejibizana na refari. Aliondoka katika eneo lake kumfuata mwamuzi na akamuonya. Ni mpigaji mzuri wa mipira hii George, mbaya sana amepiga hii. Rally Bwalya, Kibu Denis Prosper anazungusha cross, cheza Komen anaingia, amesukuma, amesukuma, ana mabao matatu John Raphael Bocco. Kibu Denis Prosper, mwamuzi asema amecheza foul Kibu Dennis. Bila shaka anacholalama Nyoso kwamba sawa, umeiona vipi kadi? Mabadiliko, John Bocco anatoka, anaingia kifaru cha Kinyarwanda, kifaru hicho cha Kinyarwanda MK14 Meddie Kagere, Gadiel Michael out in Mohamed Hussein, Tadeo Lwanga akienda nje kama ilivyo kwa Minzira ambaye pia alikuwa mchezaji. George Mpole, George Mpole Bena anaikataa, na hilo la pili limerekodiwa kutoka kwa George Mpole. Ndio huyo sasa George Enoch Mpole amechezwa foul na Sadio Kanute. Sasa tuliza hali ya hewa, boli inapigwa hapa katika uwanja wa CCM Kirumba. Hivi ni nani anayepelekewa pumzi ya moto hapa? 1-1 NBC Premier League. Kibu Denis kacheza pasi ya mchongo, mwamuzi asema ni foul, aliyechezewa ni kuhimili pressure ya miamba miwili ya soka la Tanzania, wengine wote wanacheza nyakumu pale. Adeyum Saleh weka cross, mwamuzi asema vipi? Niliwaambia msikilize filimbi, shika adabu yako Nation. Vipi bwana? Ahmed Arajiga, mwamuzi kutoka Manyara huyo. Vile vile walivyocheza mara hii, Bwali ameotea mtego, wanafanana fanana maumbo yao hao. Yusuf Kagoma anaichop banana nzuri kabisa ile. Yanga ameingia down. Kibu Denis anamwekea MK14. Ukisikia ballistic missile ndo hii. PM shuti la mbali kabisa. Amos Charles anachukua nafasi yake, ametoka Enoch, ametoka Offen Chikola mwenye bao moja.
Nation sasa anabadilisha upande, cheza Jimson na goalkeeper wake Beno David Kakolanya. Anaanza na Kibu Denis mwenye mabao 7. Dan Lianga, Dan Ruben Lianga anamwekea sasa Ateyum, anayetafutwa ni George Mpole, anashindwa kufanya vitu vyake pale. Ayu, huu ni Ruben Lianga. Dan anaweka ni Amos Charles Kadikilo, anaweka cross ndani huku. Daniel Lianga kama anapiga, anamwekea sasa Amos Charles Kadikilo, weka cross, cheza wawa, inawekwa upande wa pili kule, inarejeshwa ndani, mwamuzi asema hakuna. Geita wanalalama kweli kweli. Abubakar Kome anasema mpira hauna upepo. Hiyo hapo ndio vijana wa Geita Gold walikuwa wanalalamika kwamba ameushika, lakini mwamuzi alikuwa karibu kabisa, si zaidi ya yadi 10 kutoka kwenye mpira, na akajihakikishia kwamba hakushika. Anamwekea vizuri Mpole George. George, poor decision. Kiungo mwenye bao moja msimu huu ni 1-1 kama ilivyo kwa Simba likifungwa na Kibu Denis Prosper. Amecheza foul Edmund na anaonyeshwa kadi ya njano hapana shaka kutoka kwa Ahmed Arajiga. Edmund John alikwenda chini Pape Sakho baada ya kuchezewa foul na John Edmund. Mwanzi na burudika kwa soka, yuko pale Zimbwe Junior anajaribu kuweka ndani kule, anazungusha nafasi nzuri. Kibu Denis sasa ameurudisha mpira katika eneo la kuchezea. Geita wanaiba mali, wataka kufanya counter attack. Unapofukuza mwizi funga mlango. George Enoch Mpole offside. George Enoch Mpole anapiga baiskeli ile. Ulishawahi kujiuliza role model wa Mpole ni nani? Kibu Denis Prosper bado Pape Ousmane Sakho in control. Sakho anabembeleza Sakho. Pape! MK14 aliachia pasi tamu sana, pasi ya upendo. Pape Sakho akamwingilia, akamfuata beka, akamwambia njoo hapa, akapiga mpira umekwenda nje ya lango. Wenzake wanasema vipi kaka? Ambia nipe mali naondoka kwenye njia. Yusuf Kagoma anaweka pasi ilipenya, lakini goalkeeper Beno David Kakolanya aliona. Peter Banda, Peter anaingiza ndani kule, MK14 amekwenda kuweka mguuni foul. Aliingia ndani kule Kevin Patrick Yondan akakutana na MK14, weka mguu ule Kwa mchezo hatari kweli kweli, MK14 aliweka daluga ile dhidi ya Kevin Patrick Yondan. Huyu ni George Mpole, moja kati ya nafasi ambayo alipiga on target lakini ikaenda kwa goalkeeper. Baada ya mchezo wa Kariakoo Derby April 30 mwaka huu, nao wanaivuta taratibu taratibu. Nation wanasakwa hapo Simba Sports Club. Huu kwenye boli wanasema msako wa nyani. Amos Charles anamwekea pembeni sasa. Lianga anabembeleza Lianga, mbovu kweli kweli, hana bao, anatoka Chikola open yule. Edmund ametoka, Edmund John inawekwa ndani katika nafasi, bado mpira Kilo. George Mpole, George anababatiza pale, imekataa. Amos Charles Kadikilo ameshaingia ndani kule, cheza vizuri kabisa Jimson Mwanike Bwalya Sakho MK14 anawekea Pape Sakho. Kibu Denis MK14 anawekea tena Sakho.
Spidi yake ni kama treni ya umeme hivi, ana spidi sio kuwa ya kawaida. Tazama kasi yake, Pape Ousmane Sakho piga dochi ile, lakini off target. Ilipigwa pasi na MK14 Meddie Kagere, pasi moja cutting ya maana kweli kweli.
Angalia hapa. Ah, refa atoki. Angalia hapa. Atoki refa. Refa atoki.
Alicheza tako nzuri sana, anaweka kona engo ya pili. Kibu Denis anaucheza mpira ule, mwamuzi asema tuende, hakuna. Zimbwe Junior sasa anaurejesha kwa Wonder Kid Peter Banda, weka cross nzuri kabisa hii. Wali anaweka engo nyingine ya pili, Abubakar Komen ambia hatuwezi kuvuta pumzi ya moto. Bila shaka mna enjoy boli. Hebu niambie una enjoy boli ukiwa wapi? NBC Premier League. Beno David Kakolanya. Game kali sana ya NBC Premier League. Ukiona kwa mbali katika majukwaa, mashabiki wenye roho nyepesi wanaondoka. Walikuwa wanalalamikia Simba hii kwamba ameushika mpira, mwamuzi akasema a, twendeni. Yanga naondoka sasa. Yanga naamua kuondoka, amewekwa chini na Erasto Nyoni, kadi ya njano inatoka. Bakia sekunde tu. Dan Lianga alimpunguza Erasto akamkata mguu ule, akasema bora mpira uende ubaki wewe. George Mpole cheza goalkeeper, nyepesi sana kwa Beno David Kakolanya. Jimson Mwanuke anamwekea Erasto Edward Nyoni. Mwamuzi bado anasema tupate burudani kwa nukta chache hapa. Zimbwe Junior Mohamed Hussein, oh, final whistle. Final whistle kutoka kwa Ahmed Arajiga. Ni full time uwanja wa CCM Kirumba, ni sare kwa Simba, sare ya pili mfululizo baada ya Mei 18 kutoka sare. Anakwenda kumsalimia Fred Minziro, bila shaka anampongeza kwamba good game. Geita Gold 1 Simba 1. Hii ni CCM Kirumba Mwanza. Mimi ni Baraka Addison Mpenja, sauti ya radi, Mwamba Umalila. Bye bye.